Kwa hiyo mimi kama mzazi wako nakutakia kila la kheri katika ndoa yako, ukae salama na mume wako kwa mapenzi mazuri. Mimi niko kwenye ndoa ikianza Januari natimiza miaka 32 ya ndoa yangu. Kwa hiyo napokuambia mambo ya ndoa, na mimi nina experience ya ndoa. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwenye ndoa uwe na subira sana katika ndoa. Mambo madogo uyamalize na mume wako, na Mungu asijalie likatokea kubwa kulileta kwa wazazi wenu. Ndoa ni nzuri, ndoa ni raha. Mwenyezi Mungu akupe amani, akupe furaha, lakini akujalie na watoto, sio watoto tu. Mwenyezi Mungu akupe kizazi chema chenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na wewe ufanye ibada. Naomba mzigo wangu, nimekuletea vitu vya ibada, ukakae salama na mumeo. Umeambiwa vyombo vya plastiki usimpe mumeo. Nimeona kuna vyombo vizuri sana pale, sio vyombo unaviweka kwenye kabati mpaka vinaota ukungu. Andaa meza yako vizuri, pika mwanangu mpaka atoke kitambi mkwe wangu, aone kweli kapata mke mwema. Uwe msafi wa mwili wako na katika nyumba yako. Mimi nakutakia kila la kheri na mume wako mtarajiwa. Nimekuletea msala, nimekuletea tasbih na mashaf, ukafanya ibada mtoto wangu. Shukran sana jamani, asanteni. Lakini mama, nikasema mama nani sikumwache, nisikuache shoga yangu wachua, basi na mimi nakupa Kigoma hiyo.
Mwisho.
Asanteni sana.
Asante. Naomba upate picha na mama pamoja na bi harusi wetu.